Gavana Charity Ngilu. Watu wanatoa pesa. Watu huku wana pesa, like governor ametoa I think 100K. Watu wanaanza kutoa pesa wakisema 500, ametuma 5K, 5K, huyu unaona $100, governor, like watu wana pledge pesa. Mimi ni huyu nimesema hapa. Out here, you awesome guys have money. I'm here with Tala Debt and Fuliza. Good job, team. Fresh, fresh wana ike.
Ala. Ai, yeah. Huyo ni mtu hataki wageni.
Tenda chapati 15. So hizo ni ngapi? Tano. Tano. Oh, nane. Oh. Sasa na hizi ni saba. Na kunanga ya kuongeza ukibuy mingi. Hiyo nipe nionje hapa. Kama ulikuwa unataka kuonja. Oh, ni yangu peke yangu. Wase, ni aje? Juzi Press alinionyesha demu wake mwenye ako na OnlyFans. Na sasa nikafikiria, yo, mbona tusupport huo demu wake? Hebu nikumbushe jina yake.
Bubu Kidi. Ama Matilda.
Ama? Bubu. Fuck private. Ako private lakini OnlyFans si private, si ndio? 800 per month.
Ni per month.
Per month.
Ni mwezi ikiisha una renew, ni kama Netflix.
Okay, situjaribu hii Netflix.
But 800. Netflix ni mzuri.
Spoiler alert, niko na account. Niko na account OnlyFans, msiulize niliipata aje. Subscribe before nishare account, usiulize hata aje. Imeenda 900, si ilikuwa 7.
Kuna tax.
Gava. Pay as you earn. Taran taran. Continue processing.
Meat.
Submit. We.
Moa.
Taran taran. The charge amount exceeds the available funds. YouTuber mkubwa ako very broke. Haezi nunua. Haezi nunua kitu yenye ni 800 plus tax. Ushaikutana naye?
Not yet.
Unaweza tamani kukutana naye?
Kabisa.
Kwa ndo uone OnlyFans live bala.
Nilimwambia if you need a cameraman, I'm here. Natafuta camera. I'll do the job for free. Sitaki kulipwa.
Ingekuwa na pesa ingewaka round hii. Before ishai work juu nilinunua ya mtu mwingine, but saa hii ya huyu tax imeleta shida.
Hivi ndio Moses aliona promised land but hakufika.
Damn.
Aliona tu juu juu. Hivi ndio tunaonyeshwa promised land.
Ui.
Hey, juu ya tax.
Uhuru, Jubilee government.
Jubilee wa go bana.
Leo tunataka mtu mwingine, Babu Owino aingie.
Heri mkate ipande bei. Heri unga ipande bei, mafuta ipande bei, lakini hapa usituguze hapa kwa OnlyFans. Usitusumbue kwa OnlyFans.
Anaitwa Morgan. Morgan amenicall kuniambia anataka kuniona. Ni fan, anajua location yetu tunaishi but hajui nyumba. So ukanicall ukaniambia unataka kuniona na kunisalimia. Sikuwa najua nini itatendeka until hii ika happen. Mbona umefikiria kutuletea mzinga bebe?
Kwanza nilifikiria mkate, wewe unapenda
Mkate. The best thing ni amechukua namba kutoka namba yangu ya vlog, then nika call back namba yangu ya ukweli. Sasa uko na namba yangu ya ukweli. Unajifeel aje mzito?
poa.
I'm healing. This is more than love.
It's an amazing feeling, feeling, feeling inside. Subscribe to enjoy scenes from our next vlog.
Jubilee government haitaki nitumie hii. You should use this product as well.